Hali ya hewa oye! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya yetu ya Sengerema, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Bwana Mcheni na Mr. Makoto kutoka Shirika la Hali ya Hewa Duniani, ndugu watekelezaji wa mradi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, waheshimiwa madiwani katika halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyakaliro, ndugu zangu wakulima, wavuvi, wafugaji, ni vyema mwenzenu katika wizara nije tushirikiane pamoja hapa katika uzinduzi wa huduma hii ya upashanaji habari kwa njia ya simu, habari za hali ya hewa. Nawashukuru sana. Lakini kwa niaba ya serikali naomba nishukuru kwa namna ya pekee kabisa Shirika la Hali ya Hewa la Kimataifa kwa msaada wao wa kiufundi, wa kifedha. Niwashukuru pia serikali ya Norway kwa msaada wao katika kuhakikisha kwamba huu mradi unaanza kutekelezwa katika nchi yetu ya Tanzania. Na niwashukuru Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa kuichagua wilaya ya Sengerema kuanza na sisi. Mngeweza kuanza na Geita, na yenyewe iko katika ziwa Victoria. Mngeweza kuanzia Muleba na nyinyi wengine msiende kusema unajua wameanzia Sengerema kwa sababu naibu waziri anatokea huko. Wala hata sikushiriki katika kupanga. Jamani, tuelewane hilo. Maana hapa anaweza akaanza maneno, unajua mtu kavutia kwao. Hapana. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kutuona watu wa Sengerema mkasema tuanzie huko. Ili ni kwa niaba ya wananchi wa Sengerema, nawashukuruni sana Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ndugu zangu, niwashukuru hata uongozi wa wilaya yetu, halmashauri nzima na wananchi wote wa ujumla kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeuonyesha katika hatua za awali za kufanikisha mradi huu. Nawashukuru kwa sababu wako wenzetu 30 hivi ambao wameacha shughuli zao, wamejitolea kwenda Sengerema huko kuhudhuria mafunzo namna ya kutumia simu zao na mambo mengine katika kupata habari, na baada ya kupata hizo habari kuziwasilisha kwa wengine. Kwa hivyo na nyinyi ndugu zangu washiriki wa hayo mafunzo, naomba niwashukuru sana kwa niaba ya serikali kwamba mmejitoa, na natumaini mtatumia fursa hii kweli kutimiza lengo la mradi kwa kufikisha habari kwa wananchi wengi zaidi pale mradi utakapoanza kutekelezwa. Wilaya yetu ya Sengerema ni moja kati ya maeneo yanayoathirika sana na mabadiliko ya hali ya hewa. Nyinyi mnajua hapa ndugu zangu Nyakaliro, miaka michache iliyopita ziwa lilikuwa limesogea mita karibia 20 kule ndani. Miaka michache tu iliyopita. Leo tunaona maji tena yamejaa kiasi hata kivuko cha kuvuka Kome kule tunavuka kwa tabu, lazima udandie gari ili kuingia kwenye kivuko kwa sababu maji yamekuwa mengi kuliko daraja lilivyojengwa. Haya yote yanatokana na ujenzi huo, kwa mfano wa daraja ambao haukuwa umezingatia mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kupitia mradi huu tunaweza tukaepukana nayo. Serikali inatambua madhara yatokanayo na hali mbaya ya hewa katika ziwa letu hili. Watu wanapoteza maisha. Mama Kijazi, mwezi huu wa Julai na mwezi wa Agasti ni miezi ya maafa kabisa katika wakazi wanaozunguka ziwa Victoria.
Ni miezi ambayo hali ya hewa kwa kawaida huwa ni mbaya sana na watu wengi wanapoteza maisha hapa ziwani hapa. Kwa hivyo ni matumaini yangu kwamba mradi huu kwa kuanzia kabisa utatupunguzia hiyo dhahma ya watu kupoteza maisha hapa kwa sababu tu wameanza safari au wameingia huko ziwani kufanya shughuli ya uvuvi bila kufahamu hali ya hewa itakuwaje. Ndugu zangu waimbaji hawa wa mwisho, niseme tunawashukuru sana, lakini nawalaumu kweli kwa sababu nyinyi mmenifilisi hotuba yangu. Sasa nilitakiwa tu nje niseme kila kitu wamesema wale waimbaji, ndugu zangu, mradi umezinduliwa. Ila siku nyingine mwe mnabakiza bakiza basi na mgeni rasmi. Nyinyi mnasema yote mpaka nakosa la kusema. Ndugu zangu, serikali inajitahidi kujenga uwezo wa mamlaka yetu ya hali ya hewa. Tunajitahidi tuhakikishe kwamba kadri iwezekanavyo wataweza kutekeleza vizuri majukumu yao na watumiaji wa taarifa ya hali ya hewa wazipate mapema na kuzifanyia maamuzi sahihi kwa wakati mwafaka. Hili ni jambo muhimu sana, kupata habari kwa wakati ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Mimi kama nina habari kwamba kutakuwa na upepo mkali ziwani, nina habari leo kwamba upepo mkali utatokea leo jioni, nikaacha kuisema, watu wakaingia huko kwenda kufanya shughuli yao ya uvuvi, halafu wameshazama, ndio nawaambia, unajua habari hii tulikuwa nayo tangu jana. Hiyo habari wala haina manufaa kwa mtu yoyote. Kwa hivyo niombe tu katika hili kwanza, wenzetu wa mamlaka mwaka huu zitachelewa, hawataingia mashambani kufanya maandalizi, lakini kama zitawahi watajua oho, tunakaribia kuchelewa omuhanguko ingu Mamlaka yetu ya hali ya hewa kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa mamlaka, wanatarajia kufunga rada ya pili ya hali ya hewa hapo Mwanza kwenye mlima wa Kiseke. Naomba tena katika hili niweke kituo kabisa. Naomba sana kupitia tukio hili la leo kuiomba manispaa ya Ilemela na uongozi wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa wilaya ya Ilemela, hakikisheni kwamba mlima ule hauvamiwi. Rada ile ya hali ya hewa ni ya pili ya aina yake nchini, na hiyo ndio itatuwezesha kupata taarifa sahihi za hali ya hewa kwa kanda ya magharibi ya nchi hii yote. Mnaachia wananchi wanaendelea kuvamia lile eneo kama vile mamlaka hazipo. Taarifa kwamba tunahitaji hilo eneo kwa ajili ya kujenga rada ya hali ya hewa zinafahamika, lakini watu wanaachwa wanaendelea kumega lile eneo. Mwisho wa siku tutakuwa hatuna eneo la kujenga hiyo rada. Haitachukua dhamana, ili naliweka vizuri tu. Serikali haitakuwa na dhamana yoyote kwa mtu atakayeathirika na ile mionzi, kwa sababu taarifa hii imetolewa mapema kabla ya watu hamjaanza kuvamia eneo hilo. Kwa hivyo wahusika wote wa ardhi katika manispaa ya Ilemela, uongozi wa mkoa na wilaya, fanyeni kila mnaloweza kuzuia uvamizi wa eneo hilo, kwa sababu moja, tunahitaji eneo kwa ajili ya kujenga hiyo rada, lakini la pili, kujenga karibu na eneo hilo kuna madhara ya kiafya. Sasa watu wasichangamkie tu wakidhani wanachangamkia viwanja, mtakuwa mnachangamkia mionzi. Wale wanaodhani wanachangamkia viwanja pale Ilemela wajue kwamba wanachangamkia mionzi hatari.
Fanyeni uamuzi mkijua kwamba taarifa iko hivyo, pale ni eneo hatari kuishi. Ndugu zangu wananchi, amesema hapa mkurugenzi mkuu kwamba mradi huu ni wa utangulizi, pilot. Kwa hivyo una muda utaisha ndani ya mwaka mmoja. Lakini kama mnavyojua taarifa za hali ya hewa